Nimewamisi. Binafsi napenda nimshukuru Mungu kwa mambo mengi kama matatu hivi. Shukrani ya kwanza,
Na mwaka jana Januari tulifanya kama tutakavyofanya leo, tuliandika maombi na tukaambatanisha na nini na sadaka. Sikumbuki hata niliweka shilingi ngapi. Lakini namshukuru Mungu, maombi yangu yale yote niliyoandika yamejibiwa. Kwanza kabisa nilimwomba Mungu anipe mtoto na amenipa mtoto wa kiume. Japokuwa kwenye kujifungua kulikuwa na changamoto mbalimbali, lakini namshukuru Mungu mpaka leo sijapata tatizo lingine. Ombi langu la pili nilimuomba Mungu, japokuwa nilikuwa naendelea nalo, lakini mwaka jana nilisema hili liishe. Nilikuwa na ujenzi, nilikuwa natamani niwe na nyumba fulani hivi ambayo mimi nilikuwa naipenda, yaani nikipata hii kwa kweli najisikia amani, na nimeipata. Jamani, namshukuru Mungu kwa hilo. Yaani kitu ambacho nilikuwa nakitamani, yani nasema Mungu wangu, naomba hii nyumba huu mwaka iishe, na iliisha. Na kuna vitu nilikuwa natoa hapa, sijui mnaagiza mnasema tiles nachangia, lakini natoa kwenye hela za tiles zangu, nasema mpaka iishe, namtolea Mungu mpaka na ya kwangu ifanyeje? Kwa kweli namshukuru Mungu na nimeamini kwamba kwenye utoaji kuna baraka.
Nami pia namshukuru Mungu amenisaidia kwenye masomo yangu, ninafanya vizuri. Siku ya Ijumaa ilikuwa siku maalum shuleni. Shule ilikuwa inatoa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwenye waliofanya vizuri nilikuwemo. Nilikuwa katika nafasi ya pili ya wanafunzi waliofanya vizuri wa darasa la tano. Nashukuru Mungu sana. Mungu awabariki. Asante.
Njoo kuwekee usome mpaka chuo kikuu, alafu uwe mtu mkubwa sana kwenye hii nchi katika jina la Yesu. Makofi mengi kwa Yesu. Jamani, anaongea taratibu hamjasikia. Amekuwa mtu wa pili kati ya watoto waliofanya vizuri. Makofi kwa Mungu wetu. Ehe, na wewe umekuwa wangapi? Hapo umekuwa wangapi? Wa kwanza. Ubarikiwe. Makofi kwa mtoto mzuri. Jamani, tunamshukuru Mungu kwa shuhuda hizo na Mungu amewafanyia watu wa Mungu
sana katika ya maombi. Nimeona Mungu akinitendea sana. Nilikuwa na mizigo mikubwa sana. Yaani nilikuwa nikipata hela inapotea kwa wakati. Yaani dakika tu, hata kama na 500,000 inapotea hapo, kesho naamka hata sina hata shilingi 100. Lakini pia namshukuru Mungu amenipigania sana. Nilikuwa na mizigo yani mikubwa. Ukisikia mizigo hivi, unafahamu mizigo? Ushabeba mzigo alafu ukafika sehemu ukapumzika, ukasema sasa nilikuwa na mizigo mikubwa sana. Yaani nilikuwa nimerudi nyuma, nilikuwa mambo mengi ya anasa za dunia mimi nilikuwa nafanya. Sasa kama ni anasa nyewe mjawahi kufanya, mimi nilirudi nyuma nimefanya anasa ambayo hazijawahi kufanyika dunia hii. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenitendea sana, amenitoa huko, amenibadilisha. Kwa sasa hivi nimekuwa mpya kabisa. Hebu shangilie Mungu, namshukuru Mungu kabisa. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Pombe zote, mbona hujaisema?
Hiyo sasa ndio siyokosa anasa hizo za dunia sasa. Nilikuwa nikifika tu na 300,000, 400,000, nasema weka hapa mimi nani, zungusha raundi na kuku za kutosha, anasa zote, uchafu wote. Lakini namshukuru Mungu amenisafisha. Hata nikwambia wenzangu na sasa naenda kanisani, nasema wewe unaenda kanisani wapi? Kanisani kweli? Nasema naenda kanisani bwana, nimerudia Mungu wangu. Wanashangaa, namshukuru.
Jamani, makofi mengi kwa Kebe. Mungu amemtua mizigo kupitia maombi ya siku 40. Ndio amefanya tuwe wana maombi. Tunaweza kusimama kwa ajili ya Mungu wetu aliyefanya katikati ya maombi haya. Huu ni ushuhuda wetu kwenye maombi. Mungu ametenda katikati yetu hapa hapo kwenye wiki hii inayoisha leo.
Dada hapa yeye ataeleza kwa kinywa chake mwenyewe nini Mungu amemfanyia. Alafu watoto wote wa maombi mtaipata hii, mtaipata hii, mtaipata hii. Inatosha David. Wale ambao ni watoro wa maombi hamkuwepo, sikilizeni kwa makini ya dada. Sogea hapa dada wakumlike. Hii tuko live kabisa. Hem, sema Mungu alichokufanyia kwenye maisha yako katikati ya hii wiki tunayohitimisha leo maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Mungu ni mwema. Jamani, mimi nilikuwa yani, kipindi mmeanza maombi nilikuwa naumwa sana, naishi hapo juu, mikono ilikuwa inatafuna mishipa humu, nilikuwa siwezi kuoga, nilikuwa siwezi kula, nilikuwa siwezi kufanya chochote, yani hata ile nisonge ugali hamna, nilikuwa nasaidiwa kila kitu. Ila sasa hivi namshukuru Mungu, najua kupika, naoga, naosha watoto, napiga deki, kila kitu sasa hivi nafanya. Namshukuru Mungu sana. Pia nawashukuru na watumishi wa Mungu. Asante.
Jamani, huyu dada ilikuwa ni lini? Njoo njoo dada. Alikuja kwenye maombi Jumanne, Jumatano eti. Jumatano ameletwa na mume wake hapa. Wamekuja mtu na mume, wamekuja na shida hiyo aliyoeleza. Haogi, hawezi kupika, mikono haina nguvu kushika maiki kama mimi hawezi. Lakini watumishi wa Mungu waliomba kwa ajili ya dada huyu. Kesho yake Alhamisi kuna watumishi wa Mungu walikaa naye hapa tangu asubuhi mpaka jioni, wanamfanyia huduma ya deliverance. Sasa leo anashuhudia anaoga mwenyewe, anapika mwenyewe, anaosha watoto, anavaa mwenyewe. Makofi kwa Mungu wetu jamani. Yes, na sisi tulishamtamkia awe mzima katika jina la Yesu, asione mateso tena. Mungu akubariki. Kamata bahasha yako mtu wa Mungu, una jambo la kusema.
Samani jamani, mimi mlisema kwamba tuandae bahasha ya kuweka zawadi, una maombi unachokihitaji. Ila mimi nililala nikaota kwamba hiyo zawadi nisiiweke kwenye bahasha, nitakuja nisimame nayo hapa mbele, nitamke ninachokitaka mbele za Mungu.
Sawa, imekaa sawa. Makofi kwa Yesu. Jamani, wenye bahasha zote kama hizi tusimame sasa, ambao tumeweka mahitaji na shukrani yetu kwa Mungu. Hata kama hatujaja kusema, humu tumemwekea Mungu sadaka ya shukrani na mahitaji yetu. Kama una bahasha kama hii, simama, simama kama hii, simama kama hii, simama kama hii. Alafu wakati unasimama, mwinjilisti, nisomee Isaya 6 mstari wa kwanza. Hii bahasha nataka niitamkie hilo andiko. Isaya 6 mstari wa kwanza. Cha kutema kama umeipata.
Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Shukuru Yesu kwa wakati huu tuko mbele zako kusikia neno lako. Bariki mtumishi wako uliyemwandaa kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Amen.
Kumwabudu Mungu. Mwanadamu aliumbwa mwabudu Mungu, na akikosa kumwabudu Mungu wa mbinguni, kwa sababu moyo wake Mungu alimuumba mwabudu, ndio unaweza kushangaa akaanza kuabudu miungu, akaanza kuabudu vichaka, ataanza kuabudu makaburi ya kina babu, kwa sababu amekosa kumwabudu Mungu wa mbinguni. Anaanza kwenda kufanya mitambiko, anaanza kutoa makafara, kwa sababu moyo wake umekosa kumwabudu Mungu wa mbinguni. Somo letu leo tutatazama nguvu ya maombi ambaye inasababisha mambo yanatokea. Narudia, nataka ujue nguvu ya maombi inayesababisha vitu vinatokea. Hii ndio kichwa cha somo. Nguvu ya maombi inayesababisha vitu vinatokea. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta. Herode na Pilato walikusanyika katika mji wa Yerusalemu na Israeli yote ili waweze kumtesa Yesu Kristo, na wakaidhinisha Yesu ateswe. Haya yalikuwa maombi ya kanisa walipokuwa wanaomba, na walipokuwa wanaomba maombi haya wakamkumbusha Mungu jinsi Herode na Pilato na Waisraeli walipokusanyika kwa ajili ya kumtesa Yesu Kristo na mpaka Yesu Kristo kuuawa na kusulubishwa. Wakaanza tena kumuomba Mungu hili kanisa la Agano Jipya wakati wa mitume pamoja na Wakristo wote wakiwa wanaomba maombi haya. Na kwa nini waliomba maombi haya? Kwa sababu palikuwa na tishio kubwa kwa mitume kuanza kuteswa na wao. Mnafahamu Herode ndio aliyemuua mtume Yakobo ndugu yake Yohana aliyeandika kitabu Cha Ufunuo na nyaraka tatu za kwake Yohana na kitabu kitakatifu cha Yohana cha Injili. Ndugu yake aliuawa mapema, akakatwa shingo akafa. Kanisa likaanza kuomba Mungu, linasema angalia haya matisho, lakini tunaomba utujalie katika maombi yetu, alafu ishara na maajabu na miujiza zifanyike, na utusaidie sisi tulinene neno lako kwa ujasiri. Si useme amina? Sipigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Naomba mashemasi, asanteni kwa kutusaidia watoto. Sasa walipokuwa wanaendelea kuomba kwa namna hiyo, wanamwambia Mungu, yaangalie matisho ya watu wako, lakini pamoja na matisho utujalie kupitia Yesu ishara na maajabu na uponyaji vifanyike, ututazame sisi. Biblia inasema walipokuwa wakiomba hivyo, mahali pale palitikiswa walipokuwa wakiomba kwenye jengo hilo. Biblia inasema wakajaa nguvu za Mungu, wakalinena neno la Mungu kwa ujasiri, wakaanza kuhubiri kwa ujasiri. Nguvu ya maombi husababisha vitu vitokee. Na mimi nataka kuambia asubuhi ya leo, maombi haya hayatapita bure. Kuna vitu vitatokea. Sema amina, piga makofi kwa Bwana Yesu. Shangilia kwa Bwana Yesu. Mungu hajawahi.